Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Jamii ambayo ilikuwa ina changamoto nyingi hususan kwenye michezo. Ukizingatia safari yetu pia mafanikio, at least kufika hapa ambako tumefika ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kushare ideas ya mimi na mwenzangu tukaona kwamba tusiishie hapa. Tulikuwa kama vile tuna deni kwenye jamii ambayo tumetokea, tujaribu kusukuma at least basi kujaribu kutoa au msukumo kwa vijana wenzetu ambao wana changamoto ambazo kama sisi tumezipitia. Kwa hiyo ni ideas ambazo zilitokea tu kwa kiasi ambacho tulikuwa tunabadilishana mawazo, tukaona kwamba tusiishie katika karia yetu pasipo kufanya jambo kubwa la kuweza kufanikisha katika jamii, lakini pia kusaidia kwa watu ambao wanajaribu kutaka kufanikisha malengo yao.
Zawadi, tuzungumzie kidogo kuhusiana na wewe mwenyewe maisha yako ya mpira. Zawadi, kuna siri gani ya maisha ya mpira kuanzia kwenye uchanga mpaka kufika at least angalau ambayo umefikia wewe? Maisha, kuna siri gani kwenye maisha haya ya mpira?
Siri ni kubwa sana, labda tu nitasema kwa ufupi. Kikubwa ni namna ambavyo familia imeweza kunisapoti mpaka hapa kufika. Si jambo jepesi ukiwa katika changamoto za chini kabla hujafika kwenye sehemu ambako tumefika, familia kukujaribu kukusupport. Familia nyingi sana huwaga zinajaribu kufupisha maisha ya ndoto za vijana wengi ambao wanataka kuingia kwenye tasnia za football. Waga waamini kabisa kwamba kuna siku itakuja kufikia hatua kwamba watakula matunda ya kijana wao wakimsupport katika michezo. Kwa hiyo nishukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba familia yangu pia ilinisapoti kwa asilimia kubwa, lakini pia na mimi mwenyewe kujiweka katika mazingira ya kujitunza. Of course si jambo jepesi kutoka kwenye changamoto ambazo zinakuwepo chini mpaka kuja kufikia kwenye mazingira ambayo sisi tupo. Kwa hiyo familia, mimi mwenyewe kujiheshimu na kujitunza, naweza nikaamini ndio siri kubwa ambayo imeweza kunifikisha hapa ambako nipo.
Zawadi, mara ya mwisho umecheza ya Kagera Sugar kabla ya kuja kwenye kikosi cha Young Africans. Maisha ya Kagera Sugar, maisha ya Young Africans, kuna tofauti gani katika kuishi timu hizi mbili?
Of course nisingependa sana kuyaongelea kama ambavyo nilisema kwenye press.
Na maanisha tofauti ya kimpira.
Ya, nitakujibu sasa.
Yeah.
Of course nilikuwa sipendi sana leo kuongelea sana vitu ambavyo viko nje ya jambo ambalo tumekuja kulifanya, lakini kitu kikubwa of course Kagera Sugar, Young Africans wapo katika ligi moja, lakini namna ya uendeshaji au namna ya malengo yanaweza kuwa ni tofauti. Of course nimecheza kwa msimu mmoja Kagera Sugar, namshukuru Mwenyezi Mungu, wao wamejaribu kuniongezea kitu mpaka kufika hapa ambako nimefika. Young Africans na Kagera Sugar ni vitu viwili tofauti. Kwanza Kagera Sugar ina malengo yake, lakini pia Young Africans ina malengo yake. Lakini nadhani wewe mwenyewe umeona, ni shahidi. Of course baada ya kufika Young Africans kuna baadhi ya historia ambayo mimi mwenyewe binafsi nimejaribu kuiandika, lakini pia kuishikia dhamana kwenye nafasi yangu. Kitu cha kupata medali, kushiriki mashindano ya kimataifa na kufika hatua kubwa, huo ni utofauti mkubwa sana kati ya hizo timu mbili ambazo wewe unazizungumzia. Lakini nataka niseme tu kwamba si kwamba tunadharau hivi vilabu vyetu vingine ambavyo viko chini, lakini iwe ni sehemu ya wao kuona kwamba wana nafasi pia ya kusogea kama ambavyo hizi timu mbili au tatu ambazo zinafika kwenye malengo ya juu zaidi. Wito wangu tu kwa viongozi ambao wanasimamia hivi vilabu vyetu vingine kwamba wajaribu kutoka katika mitazamo ya miaka ya nyuma sana, wajaribu kusogea katika mitazamo ambayo wenzetu saizi hawa hizi timu kongwe kubwa zimefika katika mitazamo ya juu, na hisi tutakuwa tunasogea kwa asilimia kubwa sana, hususan saizi soka letu limefika katika renki ya juu sana. Kwa hiyo sitaki kudharau sana kusema kwamba Yanga ni bora sana kuliko Kagera Sugar au kuliko timu nyingine, lakini of course mafanikio ambayo unayakuta huku sometimes unaweza usiyapate katika timu.
ya huko. That's why nikasema kwamba na wao sasa wanatakiwa watoke katika mitazamo ya kusemwa kila siku kwamba watu fulani ndio wakufika hapo au kufanya hivi, na wao wasogee ili na sisi vijana au watakao kuwepo sehemu nyingine, basi hizi historia au haya mafanikio ambayo yanakuwa yanatokea kwa baadhi ya vijana kutimiza ndoto zao zitokee basi kwenye timu zingine na isiwe tu hizi timu kubwa mbili.
Zawadi, kuna watu ambao wanatamani kuwa kama Zawadi Mauya. Wewe mwenyewe sasa una nini cha kuwaambia kwenye maisha ya mpira, wanatamani kufikia kwenye mafanikio yako?
Si kitu rahisi, of course ni kitu cha kufanya jitihada kwa asilimia kubwa, lakini si jambo la kumkatisha mtu tamaa kusema kwamba hawezi kufika. Anaweza akafika, lakini kuna misingi yake tu ya kuweza kujiweka na namna ambavyo unaweza ukafikia malengo yako. Kikubwa zaidi ni jitihada na kuweza kujitunza, kujiheshimu. Naamini hicho ndio silaha kubwa sana. Ukiwa na nidhamu ya kila kitu ambacho unakifanya, naamini mafanikio yako utayapata kwa wakati sahihi.
Sasa japo kwa ufupi tunajua leo ni siku ya Mwamnyeto Foundation, lakini share na sisi kidogo moment ambayo mko nayo, tukijua wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao umetengeneza historia ndani ya Young Africans, mmechukua mataji, mmeyatetea, lakini pia kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, sema fainali za CAF. Inawezekana wachezaji wengi sana hawajacheza na inaweza ikaja baadaye sana watu kuja kucheza. Tupe experience kidogo kwa kile ambacho umekipata kwenye momenti hii ya kucheza michezo hiyo mikubwa.
Of course yes, naweza nikasema kwa upande wangu ni mara ya kwanza kufika hatua hii, maana sio mara ya kwanza kucheza mashindano ya kimataifa, lakini ni mara ya kwanza kufika katika hatua hii. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nadhani experience inaongezeka. Kila hatua ambayo unafika kuna jambo unakuwa umelipata, lakini kadri unavyosogea basi kuna experience nyingine mpya unaipata. Kikubwa ambacho naweza nikasema ni namna ambavyo unaweza ukameet na some players kutoka sehemu tofauti tofauti. Experience kubwa sana ambayo sometimes unakutana na mchezaji anakwambia hivi, baada ya mechi kuisha unakaa naye, mnazungumza mawili matatu, mnaongea. Of course sometimes anakuwa hii ni klabu gani kutoka sehemu fulani, mbona kipindi chote ilikuwepo haiko hivi haiko hivi, nini ambacho yani vile ambavyo wao walikuwa wanajaribu kuitazama, walikuwa wanaitazama kama klabu ambayo haiwezi kufika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kufika kwangu kule kumenipa baadhi ya vitu vingi ambavyo nimevipata kupitia baadhi ya viongozi wengine ambao nje ya Tanzania unakutana nao, of course unapata gains nyingi. Lakini kikubwa tu ambacho kwa haraka haraka naweza nikakisema experience ambayo ninayo kwamba mashindano makubwa yana raha yake. Of course ukishaingia huwezi kutamani. Yaani leo hii saizi kila mchezaji wa Young Africans ukimwambia mafanikio ambayo atayahitaji yaendelee, atahitaji tena kwa kipindi kijacho afike mahali ambapo amefika. Yaani utamu wake hauelezeki. Kwa hiyo hii ni experience kubwa sana kwa sisi ambao of course tumefika kwenye eneo hili. Kiukweli inakusisimua, unahitaji tena kwa kipindi kijacho. Of course unakuwa motivated wewe mwenyewe pasipo kumotiviwa na mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana ambacho kwa mtu mwingine yoyote kuna siku akija akifika kwenye hatua hii, kikweli ataona ule utamu na huo utamu hawezi kuuachia. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu ambacho nimekipata.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.